Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah, watu wetu wengi wanasafiri, wengine ni wagonjwa.
A lot of people are traveling and some are sick.
Tunawaombea.
We are praying for them.
Tuendelee kuwaombea, Mungu awasaidie.
Let's continue to pray for God to help them.
Lakini Mungu ni mwema.
But God is good.
Tuko hapa, nataka tusikie neno lake.
We are here. I want us to listen to his word.
Tunapitia kitabu cha Mathayo.
We're going through the book of Matthew.
Leo tutamaliza mahubiri ya Kristo.
Today we will finish the preaching of Christ.
Baada ya mlango wa 23
After chapter 23,
hatahubiri tena.
he will not preach again.
Amekuwa akihubiria watu.
He's been preaching to people.
Kumbuka alifika katika hekalu,
Remember, he went into the temple
akafukuza watu kutoka katika hekalu.
and he chased away the people who were in the temple.
Akaanza kuhubiri.
Then he started to preach.
Akahubiri siku iliyofuata wakati alikausha mti.
And he preached the next day, the day he dried up the fig tree.
Mafarisayo na wengine wakakuja kumuuliza maswali.
The Pharisees and others came and asked him questions, and he preached.
Akahubiri. Anapofika mlango wa 23
When he reaches chapter 23,
akisema, Yerusalemu, Yerusalemu,
when he says, Jerusalem, Jerusalem,
nimetaka kuwachukua kama kuku anawachukua vifaranga na kuwaweka,
I have wanted to bring you in as a hen brings in her chick, but you don't want.
lakini hamtaki. Kwa hivyo hamtanisikia tena mpaka mtakaposema abarikiwe ajaye katika jina la Bwana.
So you will not hear from me again until you said, Blessed is he who comes in the name of the Lord.
Na kuanzia wakati huo
And from that time forward,
Yesu hahubirii umati tena.
Christ does not preach to the multitudes again.
Anazungumza na wanafunzi wake mlango wa 24,
He preaches to his disciples in chapter 24, in chapter 25,
mlango wa 25, mlango wa 26 anaanza kushikwa
in chapter 26 he gets captured and then goes towards the cross.
na anaelekea msalabani. Kwa hivyo tunapomaliza mlango wa leo,
So when we finish today's chapter,
Yesu anakuwa amemaliza sasa mafunzo yake yote.
Jesus finishes all of his teachings and now goes to the cross.
Anaelekea msalabani sasa. Mlango wa 23 ambao tunasoma leo kutoka mstari wa 13,
In chapter 23 today we'll be reading from verse 13.
ana laana ama anawashtaki mashtaka manane
He has 8 indictments
kwa Mafarisayo na makuhani na waandishi wa habari.
to the scribes and Pharisees.
Anawashtaki mara 8.
He indicts them or accuses them 8 times.
Na tunataka tupitie hiyo.
And we want to go through that today.
Tunapoangalia yale ambayo anasema,
As we look out on what he's saying today, I want you to think,
nataka ufikirie hii mashtaka ni wewe pia unashtakiwa.
when these indictments, am I also being indicted? Are you also being indicted?
Na naposhtakiwa, je, napatikana na makosa?
And as I'm being indicted, do I have something wrong within me?
Na ninaweza kutubu nikasamehewa?
And can I repent and be forgiven?
Kwa hivyo tutasoma katika lugha tatu.
So we'll read in 3 languages.
Tutasoma kwa Kiingereza, Kiswahili, Kiingereza na Judge Nzie.
We'll read in Swahili, English,
Una Biblia ya Kinyarwanda? Oh, mama ako nayo. Utasoma? Utasoma hiyo.
and Kinyarwanda.
23:13 to the end. Nitasoma kwa Kiswahili kwanza.
He'll read in Swahili first.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mwafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, na kwa unafiki mnaswali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao, Mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu anayeapa kwa dhabihu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu! Maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakasalo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu anayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi! Maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye apaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake. Naye apaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akaaye ndani yake. Naye apaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye aketie juu yake. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnani na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Enyi Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmeyajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara yake ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungeshirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe, kwa kuwa ninyi ni wana wao wanaowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtakimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza miji kwa miji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia, mliyemuua kati ya patakatifu madhabahu. Amini nawaambieni, mambo haya yote yatakuwa juu ya kizazi hiki. E Yerusalemu, Yerusalemu, wawaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako, kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hadi mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Matthew chapter 23 from verse 13 to 39. But woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you shut the kingdom of heaven in people's faces. For you neither enter yourselves nor allow those who enter to go in. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you travel across sea and land to make a single proselyte. And when he becomes a proselyte, you make him twice as much a child of hell as yourselves. Woe to you, blind guides, who say, if anyone swears by the temple, it is nothing. But if anyone swears by the gold of the temple, he is bound by his oath. You blind fools, for which is greater, the gold or the temple that has made the gold sacred? And you say, if anyone swears by the altar, it is nothing.
But if anyone swears by the gift that is on the altar, he is bound by his oath. You blind men, for which is greater, the gift or the altar that makes the gift sacred? So whoever swears by the altar swears by it and by everything on it. And whoever swears by the temple swears by it and by him who dwells in it. And whoever swears by heaven swears by the throne of God and by him who sits upon it. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you tithe mint and dill and cumin, and have neglected the weightier matter of the law, justice and mercy and faithfulness. These you ought to have done without neglecting the others. You blind guides, straining out a gnat and swallowing a camel. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you clean the outside of the cup and the plate, but inside they are full of greed and self-indulgence. You blind Pharisees, first clean the inside of the cup and the plate, that the outside also may be clean. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you are like whitewashed tombs, which outwardly appear beautiful, but within are full of dead people's bones and all uncleanliness. So you also outwardly appear righteous to others, but within you are full of hypocrisy and lawlessness. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you build the tomb of the prophets and decorate the monument of the righteous, saying, If we had lived in the days of our fathers, we would not have taken part with them in shedding the blood of the prophets. Thus you witness against yourselves that you are sons of those who murdered the prophets. Fill up, then, the measure of your fathers. You serpents, you brood of vipers, how are you to escape being sentenced to hell? Therefore I send you prophets and wise men and scribes, some of whom you will kill and crucify, and some you will flog in the synagogues and persecute from town to town, so that on you may come all the righteous blood shed on earth, from the blood of righteous Abel to the blood of Zechariah, the son of Barachiah, whom you murdered between the sanctuary and the altar. Truly I say to you, all these things will come upon this generation. O Jerusalem, Jerusalem, the city that kills the prophets and stones those who are sent to it. How often would I have gathered your children together as a hen gathers her brood under her wings, and you were not willing. See, your house is left to you. See, your house is left to you desolate. For I tell you, you will not see me again until you say, Blessed is he who comes in the name of the Lord.
Amen. Kinyarwanda.
Matayo igice cya 23 umurongo wa 13 kugeza kuri 39. Umutwe w'amagambo uragira uti: Yesu aburira Abafarisayo n'abanditsi. Ariko mwebwe banditsi n'Abafarisayo, mwa ndyarya mwe, muzabona ishyano kuko mwugarira ubwami bwo mu ijuru ngo abantu batabwinjiramo. Namwe ubwanyu ntimwinjiremo, kandi n'abashaka kwinjiramo ntimubakundire. Mwebwe banditsi n'Abafarisayo, mwa ndyarya mwe, muzabona ishyano kuko murya ingo z'abapfakazi kandi mugakomeza kuvuga amasengesho y'urudaca muryarya. Nicyo gituma muzacirwa ho iteka riruta ayandi. Mwebwe banditsi n'Abafarisayo, mwa ndyarya mwe, muzabona ishyano kuko muzererezwa mu nyanja no mu misozi no mu guhindura umuntu umwe ngo yemere idini yanyu, ariko iyo ahindutse mutuma abaruta inkubwe ebyiri kuba umwana w'igihenomu. Mwa barandasi bahumye mwe, muzabona ishyano mwebwe abavuga muti: Urahiye urusengero ntacyo bitwaye, ariko ngo urahiye izahabu yo mu rusengero azaba yibohesheje Iyo ndahiro arahiye. Mwa bapfu mwe, mwa mpumyi mwe, ikiruta iki ni ikihe? Ni izahabu cyangwa ni urusengero rwubahiriza izahabu? Kandi ngo urahiye igicaniro ntacyo bitwaye, ariko urahira ituro rikiriho azaba yibohesheje iyo ndahiro arahiye. Mwa mpumyi mwe, ikiruta ikindi ni ikihe? Ni ituro cyangwa ni igicaniro cyubahiriza ituro? Nuko urahiye igicaniro nicyo aba arahiye n'ibikiriho byose, kandi urahiye urusengero nirwo aba arahiye n'irubamo. Kandi urahiye ijuru aba arahiye intebe y'Imana n'iyicaraho. Mwebwe banditsi b'Abafarisayo mwa ndyarya mwe, muzabona ishyano kuko mutanga kimwe mu icumi cy'isogi na anisi na kumino, mukirengagiza amagambo akomeye yo mu mategeko ari yo kutabera n'imbabazi no kwizera. Ibyo mwari mukwiriye kubikora na bya bindi ntimubireke. Mwa barandasi bahumye mwe, mumimina umubu ariko ingamiya mukayimira bunguri. Mwebwe banditsi b'Abafarisayo mwa ndyarya mwe, muzabona ishyano kuko mwoza inyuma y'igikombe n'imbehe, ariko imbere yabyo huzuye ubwambuzi bwanyu no kutirinda. Wa Mufarisayo uhumye we, banza woze imbere y'igikombe n'imbehe, inyuma yabyo habone kuba heza. Mwebwe banditsi b'Abafarisayo mwa ndyarya mwe, muzabona ishyano kuko mumeze nk'ibituro byasizwe ingwa, bigaragara inyuma ari byiza, nyamara imbere byuzuye amagufwa y'abapfuye n'ibihumanya byose. Niko muri namwe, inyuma mugaragarira abantu muri abakiranutsi, ariko mu mitima mwuzuye uburyarya n'ubugome. Mwebwe banditsi b'Abafarisayo mwe mwa ndyarya mwe, muzabona ishyano kuko mwubaka ibituro by'abahanuzi mukabirimbisha inzibutso z'abakiranutsi, mukavuga muti iyaba twariho mu gihe cya ba sogokuruza ntituba twarafatanyije nabo kuvusha amaraso y'abahanuzi. Uko niko mwihamya yuko mwari abana b'abishe abahanuzi. Ngaho nimwuzuze urugero rwa ba sokuruza banyu, mwa nzoka mwe, mwa bana b'inshira mwe, muzahunga mute iteka ry'igihenomu? Nuko rero kubw'ibyo ngiye kubatumaho abahanuzi n'abanyabwenge n'abanditsi, bamwe muri bo muzabica, muzababamba, abandi muzabakubitira mu masinagogi yanyu, muzabirukana mu midugudu yose bajyamo, muhereko mugibweho n'amaraso yose y'abakiranutsi yaviriye ku isi, uhereye ku maraso ya Abeli mukiranutsi ukageza ku maraso ya Zakariya mwene Berekiya mwiciye hagati y'ahera h'urusengero n'igicaniro. Ndababwira ukuri yuko ibyo byose bizasohora ku b'iki gihe. Yeruzalemu, Yeruzalemu, wica abahanuzi ugatera amabuye abagutumweho, ni kangahe nshaka kubimbikira abana bawe, kuko nk'uko inkoko ibundikira imishwi yayo mu mababa yayo, ntimunkundire. Dore inzu yanyu muyisigiwe ari umusaka. Ndababwira yuko mutazambona uhereye none ukageza ubwo muzavuga muti hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka.
Amen, amen. Hebu tuombe. Asante Mungu wetu kwa neno lako ambalo wamesikia. Hata kama sitahubiri, lakini kila mtu amesikia umesema nini. Hili neno lina nguvu. Naomba kwamba utatuliza roho zetu, tuliza roho za watoto, tuliza roho za wababa, wamama, vijana, Kwa muda kidogo tu utuelezee, tusikie unasema nini, utusaidie tukusikie. Baraka na utukufu ni vyako, ni katika Kristo tumeomba, amen. Sasa katika kitabu hiki
So in this book,
nataka tumekuwa tukifata mafunzo ya Yesu Kristo.
we've been following the teachings of Jesus Christ.
Mnakumbuka alikuja akafika hekaluni.
Remember, he came and arrived at the temple.
Kabla afike Yerusalemu,
Before he arrived at Jerusalem,
Biblia anasema aliona Yerusalemu
the Bible says he saw Jerusalem and he cried
akalia, kwa sababu aliona kile ambacho kinaendelea Yerusalemu.
because he was seeing what was going on in Israel.
Akakuja katika hekalu, akafukuza watu kutoka katika hekalu,
He came to the temple. He threw away the people who were within the temple, and then he started teaching.
akaanza kufunza. Mafarisayo wakaanza kumuuliza maswali wakijaribu kumtega.
The Pharisees began asking him questions, hoping to trap him, but he continued to teach.
Akaendelea kufunza tu. Nataka ukumbuke anapofika Yerusalemu
I want you to remember that when he arrives at Jerusalem, he only has 3 days, and then he's going to the cross.
ana siku tatu tu, alafu ataenda msalabani. Kwa hivyo amekuwa very busy akifunza.
So he's been very busy teaching.
Anajua siku zake ziko karibu.
He knows that his days are approaching.
Sasa hii ambayo anafunza katika mlango wa 23
So what he's teaching in chapter 23
ni mara yake ya mwisho kuzungumza na umati
is his last time to talk to the crowd
mpaka atakaporudi tena.
until he returns again.
Hii ndio mahubiri ya mwisho ya Yesu Kristo kwa umati.
This is the last preaching of Jesus Christ to the crowd.
Hajawahi kuhubiri tena mpaka wakati atarudi.
He has never preached again until he comes again.
Na wakati atarudi,
And when he comes again,
wale ambao walikuwa wanamshuku
those who were doubting him
watasema abarikiwe yule ambaye anakuja katika jina la Bwana.
will say, "Blessed is he who comes in the name of the Lord."
Kwa hivyo anapomaliza kwa kusema hivi,
So when he finishes saying this,
"Oh Yerusalemu, Yerusalemu,
"O Jerusalem, Jerusalem,
nimetaka sana
I have wanted so much
kuwaleta karibu na mimi,
to gather you close to me
close to me, kama kuku
as a hen
anavyowakumbatia watoto wake."
gathers her chicks."
Anajua anamaliza sasa,
He knows that he's finishing.
hata ubiri tena.
He won't preach again.
Anawaambia sasa, hii ndio mara yangu ya mwisho.
He's telling them, this is my last time.
Nimetaka sana kuwaokoa,
I wanted so much to save you.
nimelia sana kuwaokoa,
I have cried so much to save you, to help you,
niwasaidie, niwatoe katika hizi shida,
to remove you from these issues, to hug you,
niwakumbatie, lakini mmekataa.
but you have refused.
Kwa hivyo mimi naenda,
So I'm going.
lakini ole wenu,
But woe to you,
kwa sababu sasa mtaharibiwa
because from now on you're going to be ruined and you won't see me again
na hamtaniona tena mpaka mtakaponiona nikirudi kama mfalme.
until you see me coming back as a king.
Wakati huu anamaliza kama Mwokozi,
At this time, he's finishing as a savior.
anaenda anarudi kama mfalme.
He's going and he'll come back as a king.
Wakati huu tunaweza tuende kusema tafadhali nisamehe,
At this time, we can go and say, please forgive me, and he'll forgive.
na atatusamehe. Wakati ule hapana.
At that time, there's none of that.
Kwa hivyo anawashtaki kwa mashtaka 8.
So he indicts them in 8 things.
Nataka ukumbuke,
I want you to remember,
hazungumzi na watenda dhambi ama watu ambao wanaishi huko duniani.
he's not talking to sinners or people who live outside in the world.
Anazungumza na watu wa kanisa la Tumaini.
He's talking to people within the church of Tumaini.
Anazungumza na kanisa la watu wa First Baptist.
He's talking to the members of First Baptist.
Anazungumza na watu wa kanisa la Neema.
He's speaking to the people at Neema.
Sio watu wa dunia,
It's not people of the world.
ni watu ambao wanasoma Biblia,
It's people who are reading the Bible.
ni watu ambao wanabeba Biblia,
It is people who are carrying the Bible.
ni watu ambao wanafunga na kuomba,
It's people who are fasting and praying.
ni watu ambao wanasema Bwana asifiwe,
It's people who are saying, praise the Lord.
ni watu ambao hawakosi kanisa.
It's people who are not missing church.
Hawa ndio watu wanazungumza nao.
These are the people he's talking to.
Kwa hivyo hajaenda kwa baa
So he hasn't gone to the bar
ama kwa makahaba,
or to the prostitute.
hapana.
No.
Wale ambao wanashtaki
The people who are being indicted
ni viongozi wa makanisa,
are the leaders of the church.
ni waandishi ambao wanajua kusoma Torati,
It's the scribes who know how to read the,
wale ambao wanaweza kusema Zaburi 23, Bwana ni mchungaji wangu na kuendelea.
and those who can even quote Psalm 23, the Lord is my shepherd, and continue on.
Ni watu ambao huamka asubuhi wakiomba.
They're those people who wake up in the morning and pray.
Hawa Mafarisayo walikuwa wanaomba kwa masaa 3 mfululizo.
These Pharisees, they used to pray for 3 hours continuously.
Walikuwa wanatoa zaka,
They tithed.
walikuwa wanafunga na kuomba siku 2 kwa wiki.
They used to fast and pray for 2 days out of the week.
Kwa hivyo ni watu ambao ukiwaona
So there are people, if you see,
ni watakatifu kabisa.
they look very holy.
Sasa hebu tuone Yesu anawashtaki mashtaka gani.
So let's see, what is Jesus condemning them with?
Na nataka ufikirie hili shtaka ni juu yako ama ni juu ya mtu mwingine.
And I want you to think, is this indictment for me or for somebody else?
Shtaka la kwanza, mstari wa 13.
The first indictment, verse 13.
Biblia inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mwawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachi waingie.
Matthew chapter 23, verse 13. But woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you shut the kingdom of heaven in people's faces. For you neither enter yourselves, nor allow those who would enter to go in.
Anawaambia hivi, nyinyi viongozi wa kanisa na waandishi na wanaojua kusoma Biblia,
He's telling them this. You, the leaders of the church and the scribes and the Pharisees who know how to read the Bible,
mtu akitaka kuja mbinguni, kuingia ufalme wa mbinguni,
when people want to come and enter into heaven, they want to come repent.
wakuje watubu, wakuje waseme Yesu nisamehe,
To say, Jesus, please forgive me.
mnawafungia.
You close the door.
Na nyinyi wenyewe hamjaokoka,
And you yourselves are not saved.
hamuingii ndani na hamtaki wengine waingie.
You're not entering in. And you don't want other people to go in.
Sasa ukirudi mlango wa 19
So if you go back to chapter 19, until now,
mpaka sasa hivi wamekuwa wakipinga Yesu, kila kitu akisema wanapinga.
they've been resisting Jesus in everything that he's been saying.
Kwanza walisema kwanza wewe Yesu unatoa mapepo kutumia shetani.
At first they said, Jesus, you are rebuking the devil, but you're through using the devil.
Wakamwambia kwanza wewe ni mwana haramu,
They said, you are an illegitimate child.
baba yako hatukujui, baba yako hatumjui.
We don't know your father.
Sasa walikuwa wanamkashifu,
So they resisted him.
wakamwambia wewe unapenda makahaba na unapenda watu wenye dhambi, ndio unakula nao.
They said, you love prostitutes and sinners and you eat with them.
Sasa wanawazuia watu kuja kwa Kristo
So they are hindering people from coming to Christ.
na hao wenyewe hawatubu.
And they themselves are not repenting.
Sasa swali ni hili, wewe umeokoka?
So the question is this. For you, are you saved?
Sikuulizi kama unasoma Biblia,
I'm not asking you if you read the Bible.
sikuulizi kama unafunga na kuomba.
I'm not asking you if you fast and pray.
Mimi nakuuliza,
I'm asking you,
umeingia katika ufalme wa mbinguni?
have you entered into the kingdom of heaven?
Umesema Bwana nisamehe,
Have you said, Lord, forgive me?
mimi ni mwenye dhambi?
I am a sinner?
Sikuulizi kama unacheza gitaa hapa,
I'm not asking you if you play the guitar.
sikuulizi kama unahubiri,
I'm not asking you if you preach.
walikuwa wanahubiri.
They used to preach.
Sikuulizi kama unajua Biblia kwa kichwa,
I'm not asking you if you've memorized the Bible.
walikuwa wanaijua.
They knew the Bible.
Siulizi kama umetumikia Mungu miaka mimi siulizi hiyo.
I'm not asking you if you've been used of God for years. No, I'm not asking.
Hata sikuulizi kama umeombea watu wakapona, hiyo siulizi.
I'm not even asking you if you've prayed for people and they've been healed.
Na hiyo haina maana.
That has no meaning.
Swali ni hili, umeingia katika ufalme wa mbinguni?
The question is this. Have you entered into the kingdom of heaven and said, Father, forgive me, I am a sinner?
Umesema Baba nisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Na kama uingii,
And if you have not entered, if other people want to repent, why are you hindering them?
kama wengine wanataka kutubu, mbona unawazuia? Ambia usijali,
Telling them, oh, don't worry.
batizwa tu, kubatizwa tu uko sawa sawa, usijali.
Just get baptized. Just get baptized. It's okay.
Yesu anasema tubu.
Jesus says, Repent.
Na wewe unamwambia hapana, usijali.
But you're telling them, no, don't worry about it.
Kila mtu anafanya hivi.
Everybody does this.
Hakuna mtu ambaye ni mtakatifu.
There's nobody who's holy.
Ukifika huku Mungu ataelewa.
When you get there, God will just understand.
Sasa unawazuia watu kuingia.
So you are hindering people from entering.
Ama unawazuia kwa tabia zako.
Or you're hindering them because of your behavior.
Unasema nimeokoka, lakini nikikuangalia
You say, I'm saved. But if I look at you,
ati huu ndio wokovu.
you wonder, so this is salvation?
Kama hii ni wokovu, sitaki.
If this is salvation, I don't want it.
Sasa unazuia wengine
So you are hindering other people because of your behavior of knowing Christ.
kwa tabia zako kumjua Kristo. Shtaka la pili,
The second indictment,
mstari wa 14.
verse 14.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Sasa wale ambao wanakashifiwa kwamba wanawadhulumu wajane
So those who are taking advantage of widows were doing this.
walikuwa wanafanya hivi. Yaani si mimi ni pastor,
So I'm the pastor.
naenda kwa nyumba ya mjane
I go to a widow's house
kwa sababu mimi najua neno la Bwana zaidi.
because I know the word of God.
Na yule mjane tuseme hana mtu wa kumsaidia.
And let's say that widow has nobody to help her.
Sasa mimi natumia nafasi yangu kama kiongozi
So I use my position as a leader
kumwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kumbe nataka zile pesa zake.
to say, do this and that and the other, but really I'm just after her money.
Shtaka la tatu,
The third indictment,
mstari wa 15.
verse 15.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mwamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
Matthew 23:15. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you travel across sea and land to make a single proselyte, and when he becomes a proselyte, you make him twice as much a child of hell as yourselves.
Yaani walikuwa wanaenda kila mahali
So they used to travel all over the place
wakiwafunza watu tabia za kuwa Myahudi,
to teach people the traditions of becoming a Jew,
lakini sio kumfunza kujua Mungu.
instead of teaching them how to know God.
Wacha niwapatie mfano.
Let me give you an example.
Naweza kuwafunza neno la Bwana ama naweza kuwafunza tabia.
I can teach you the Word of God, or I can teach you a tradition.
Kwa mfano, niseme hivi: kama wewe ni msichana na usijaribu kutengeneza nywele, hiyo ni vibaya.
For example, let me say this. If you are a female and you don't try to make your hair, that's bad.
Kuna dini zinafunza hivyo.
There are religions who teach that.
Wanasema wasichana wasisuke nywele,
They say that women should not braid their hair.
wasijifanye kuwa wasafi,
They shouldn't make themselves beautiful.
ati hiyo ni dhambi.
That's sin.
Wanafunza hivyo tu,
That's just what they teach.
haitoki hapa,
It's not coming from the Bible.
sijui wamepata wapi,
I don't know where it came from.
lakini wanafunza hiyo mpaka unapata mama hata hawezi kujifanya kuwa msafi,
But that's what they teach. Until you see that the mom can't make herself beautiful, she's just because she's following the religion.
mchafu, kwa sababu anafuata dini. Kuna dini zinafunza mwanamume asiwahi kukata nywele.
There are other religions who teach that men should never cut their hair.
Sasa unapata nywele ya mwanamume mfika huko amefunga, wanafunza hivyo.
And you find a man has so much hair, they've even put it up, but that's what they teach.
Kuna vitu vinafunzwa tu, vinafunzwa, vinafunzwa,
There are some things that are just taught and taught and taught.
lakini sio kwamba wanafunza neno la Bwana.
But it's not that they're teaching the word of God.
Na utapata kwamba kuna watu ambao wameshika waumini wao, yani mtu hawezi pumua.
And you'll find there are some people who have really held their congregation until people cannot even breathe.
Inakuwa sasa ni cult, yani ni uabudu sio mzuri,
And they become a cult. It's a worship that's not good.
ambao si mafunzo ya Bwana.
And it's not the teachings.
Kiongozi akisema hivi, kila mtu anafanya hivyo.
If the leader says this, everybody does that.
Haitoki katika Biblia.
It doesn't come from the word of God.
Pastor alisema.
The pastor says it.
Alitoa wapi?
Where did he get it from?
Hatujui.
We don't know.
Pastor yetu akisema amesema.
When our pastor says it, it's done.
Katika mwaka 1978
In 1978,
kulikuwa na mauaji ya hali ya juu sana.
there was a mass suicide.
Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Jim Jones.
There was somebody called Jim Jones.
Akaanzisha kanisa lililokuwa likiitwa People's Temple.
He started a church called People's Temple.
Alianzishia, nafikiri alienda akaianzishia California.
I think he started it in California.
Jim Jones akaanza kufunza kwamba dunia ilikuwa karibu kuisha.
And Jim Jones began teaching that the world is about to end.
Akaogopesha watu wake sana.
And he really made his people fear.
Wakati serikali ilianza kufanya upelelezi,
When the government began investigating,
Jim Jones akatoa hotuba ambao unaitwa hotuba wa kifo.
Jim Jones gave a speech called the Speech of Death,
Tarehe 18 mwezi wa 11 Novemba 1978,
November 18th, 1978.
akakusanya kila mtu
He gathered everybody within his church
katika kanisa. Akawaambia, nataka mkunywe hii.
and told them, I want you to drink this.
Ilikuwa sumu.
It was poison.
Akawaambia mwanze kupatia watoto kwanza,
And he said, give it to the children first, and then you drink it.
halafu mkunywe. Kila mtu akakunywa.
Everybody drank it.
Siku ile watu 900 walikufa.
That day, 900 people died
Watoto walikuwa 300.
and 300 children.
Pastor amesema
The pastor had said,
kuna wakati unafata mtu tu
there sometimes you're just following somebody
badala ya kufuata neno la Bwana.
instead of following the word of God.
Na mafunzo ambayo ni ya Biblia
And the teachings of the Bible, you leave them to the side.
unayaacha kando. Yesu anawaambia hivi, nyinyi Mafarisayo mnatembea kila mahali,
Jesus is telling them this. You Pharisees, you're walking everywhere.
na mkishashika mtu
And when you get somebody,
mnamfunza ufarisayo badala ya kuwafunza neno la Bwana.
you teach them the ways of the Pharisees instead of teaching them the word of God.
Alafu mnamfanya huyo mtu kuwa mtoto wa shetani mara mbili kuliko nyinyi.
And you make that person a child of hell twice as much as yourself.
Shtaka la 4
The fourth indictment, verse 16.
mstari wa 16, Biblia inasema hivi: ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga.
The Bible says, Matthew chapter 23, verse 16, woe to you blind guides who say, if anyone swears by the temple, it is nothing. But if anyone swears by the gold of the temple, he is bound by his oath.
Sasa walikuwa wanasema hivi,
So they were saying this.
ukiambia Mungu, Mungu nataka nijitolee kuwa mtakatifu kwako, hiyo hakuna, na alafu usifanye, hakuna shida.
They were saying that if you tell God, I want to become holy and separate myself for you, they're saying that that means nothing.
Lakini ukisema Mungu nitatoa shilingi 100,
But if you say, I'm going to give, God, I'm going to give $100, you must give it.
lazima utoe, kwa sababu zile pesa zilienda katika mifuko yao.
Because that money went within their own pockets.
Lakini walijua kwamba utakatifu unamwendea Bwana.
But they knew that the holiness goes to God.
Sasa mimi mchungaji
So me as a pastor, if I start teaching you and to force you to bring money, every time money, every time money, you don't even know where that money is going.
nikianza kuwafunza na kuwalazimisha mlete pesa kila wakati, pesa kila wakati, pesa, na hizo pesa mjui zinaenda wapi. Hivi karibuni muone nimenunua ndege.
And here very soon you see I bought a plane.
Pastor Kenya anakuja anaweka hapo helikopta.
Pastor Kenya comes and parks his helicopter outside.
Ametoka ndani.
And he's come from out.
Na nyinyi hata hamna pesa za kodi,
And you don't even have money for rent.
mnang'ang'ana na maisha, na mimi ndio huyo
You are just struggling with life. And here, there I am with my helicopter.
mchungaji amefika.
The pastor has arrived.
Nakwambia mchungaji wetu simchezee.
I'm telling you, don't play with our pastor.
Yesu akamwambia msifanye hivyo.
Jesus told them, don't do that.
Shtaka la 7
The seventh indictment.
na saba la tano, la tano,
The fifth one.
mstari wa 23. Mstari wa 23. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa mnalipa zaka za mnaa mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kufanya, wala yale mengine msiyaache.
Verse 23, Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you tithe mint and dill and cumin, and have neglected the weightier matters of the law, justice and mercy and faithfulness. These you ought to have done without neglecting the others.
Hatuna nafasi, lakini ningewapeleka katika Luka 18:18.
We don't have time, but I would have taken you to Luke chapter 18.
Watu wawili wanaenda kuomba, mmoja mfarisayo na mwingine mtoza ushuru.
There were two people who went to pray. One a Pharisee and one a publican.
Mfarisayo anaomba na kusema hivi,
The Pharisee prays and says,
Mungu, mimi nakushukuru, mimi si kama watu wengine,
Lord, I thank you that I'm not like everybody else.
natoa zaka na naomba na kufunga mara mbili kwa wiki.
I tithe, I fast and pray twice a week.
Mimi si kama huyo mtoza ushuru.
I'm not like that publican.
Mtoza ushuru akaomba akasema, Mungu wangu,
But the publican prayed and said, Oh my God, please forgive me.
tafadhali nisamehe, mimi ni mwenye dhambi.
I am a sinner.
Yesu akasema, mtoza ushuru alienda nyumbani amesamehewa,
And Jesus said, the publican went to his house forgiven,
na mfarisayo hakusamehewa.
but the Pharisee was not forgiven.
Sasa wafarisayo walikuwa wanasema fanya hivi.
So the Pharisees were saying this.
Kuna vitu walikuwa wanashikilia sana,
There were things that they really held on to,
lakini hawakuwa na upendo kwa watu.
but they didn't have love towards other people.
Yaani wewe hujalipa zaka, wewe
So you haven't paid your tithe.
utoi wewe,
You don't give offering,
lakini hauna upendo kwa huyo mtu.
but they didn't have love towards that person.
Wakashikilia vitu fulani,
They held on to certain things,
lakini wakasahau kuwapenda na kuwatumikia watu wa Mungu.
but they forgot to love and to serve the people of God.
Wakati mwingine unaweza kuwa unaonea watu wengine kwa sababu wanafanya kitu ambacho wewe hufanyi,
There's sometimes you can look down on somebody because they're doing things that you don't do,
lakini wewe unafanya kitu kibaya zaidi.
but you do worse things than them.
Kwa mfano, nimekuwa katika mikutano
For example, I've been within meetings
ambao watu wanasema mbona huyu amevaa hivi,
that say, how comes that person has dressed like that?
lakini yule ambaye anasema mbona huyu amevaa hivi
But that same person who's saying, why is that person dressed like that?
ana dhambi kubwa sana maishani mwake,
Has very big sins in their lives, but he doesn't see.
lakini haoni. Kwa hivyo Yesu anasema hivi, mnachunguza mbu
So Jesus is saying, you investigate a mosquito, but you swallow a camel.
na mnameza ngamia. Yaani mambo madogo unayafata,
So very tiny things you follow up on, but big things you cover up.
lakini makubwa unayafunika. Ujiangalie ndani mwenyewe,
Look within yourself.
wewe unaishi namna gani wewe,
How are you living, you?
kabla hujaweka vidole kwa wengine.
Before you point your finger at other people, how are you living?
Wewe unaishi namna gani na Mungu anakuona namna gani?
And how does God see you?
Shtaka la sita
The sixth indictment,
mstari wa 25
verse 25.
anasema hivi, ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi.
Matthew 23, verse 25. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you clean the outside of the cup and the plate, but inside they are full of greed and self-indulgence.
Yaani mkiniona hivi
If you see me like this,
mnaniona tu kwa nje,
you're just seeing me on the outside.
hamjui nafikiria nini.
You don't know what I'm thinking.
Labda nje naonekana vizuri,
Maybe on the outside I look nice,
lakini ndani ni mchafu kweli kweli.
but inside I'm very dirty.
Kwa hiyo Yesu anatumia mfano,
So Jesus uses an example.
asema unaosha huku vizuri,
He says you wash the outside very well,
kule ndani ni kuchafu zaidi.
but inside is very dirty.
Swali ambalo anatuuliza sisi,
The question he's asking us,
mnavyoniona mimi nje hivi niko msafi,
as you look at me on the outside and see that I'm clean,
ndani mwangu naonekana namna gani?
how does the inside of me look like?
Maana Mungu huangalia ndani.
Because God looks on the inside.
Na kwa sababu Yesu alikuwa anaona ndani ya Mafarisayo,
And because Jesus saw the inside of the Pharisees,
aliwaambia ndani mwenu kuna unyang'anyi
he told them, inside of you there is greed
na hamna kiasi, hamna self control.
And you have no self-control, because he knew them from the inside.
kwa sababu aliwajua kutoka ndani. Anawaambia hivi, safisha ndani kwanza,
He tells them this: clean the inside first, and then the outside will be clean.
alafu nje itakuwa safi. Mimi siwezi kujisafisha ndani,
I cannot clean myself on the inside.
sina nguvu za kufanya hivyo.
I don't have strength to do that.
Naweza kuzisafisha nje,
I can clean myself on the outside
nikajipaka mafuta vizuri,
and put on
nikanyunyuzia marashi,
lotion and put on perfume, because that I can do.
kwa sababu hiyo ninaweza, lakini moyo wangu siwezi.
But my heart, I can't.
Yesu pekee ana nguvu za kusafisha ndani.
Only Jesus has the power to clean the inside.
Shtaka la saba,
The seventh indictment,
mstari wa 27.
verse 27.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
Matthew 23:27, woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you are like whitewashed tombs, which outwardly appear beautiful, but within are full of dead people's bones and all uncleanliness.
Tena anazungumzia ndani, anawajua Mafarisayo, anawaambia nyinyi ndani mwenu mko wachafu.
Again, he's talking about the inside. He knows the Pharisees. He's telling them, you inside, you are dirty.
Wakati nilikuwa najitayarisha kwa jambo hili,
When I was preparing myself for this message,
nilikuwa naangalia ndani mwangu sana,
I was looking within my own self.
na kuna vitu niliona
And there are some things I saw that were dirty.
ambavyo vilikuwa vichafu. Kasema, Mungu nisaidie hapa,
And I told God to help me here.
unaniona, unaona hii
You are seeing me, you see this, and this other thing you see.
na hii unaona, na sina nguvu, lakini nataka unisaidie,
But I don't have the strength. But I want you to help me, to clean me here, cleanse me here, and to remove this.
unisafishe hapa na unisafishe hapa na utoe hii. Shtaka la mwisho,
The last indictment,
mstari wa 29.
verse 29.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya wanabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwepo zamani za babu zetu, hatungeshirikiana nao katika damu ya wanabii.
Matthew 23:29. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you build the tombs of the prophets and decorate the monuments of the righteous, saying, if we had lived in the days of our fathers, we would not have taken part with them in shedding the blood of the prophets.
Sasa walikuwa wanasema hivi,
So this is what they were saying.
sisi Mafarisayo hatungefanya kama wana wa Israeli walivyofanya,
Us, the Pharisees, we would not have done how the children of Israel did.
hatungefanya hivyo, tungefanya vizuri zaidi kuliko hao.
We wouldn't have done that. We would have done better than them.
Ni vile tuko tu sisi binadamu.
That's just the way we are as humans.
Kama angekuwa mimi singefanya hivyo.
If it was me, I wouldn't have done that.
Unajuaje?
How do you know?
Kama angekuwa mimi, watoto wangu hawangekuwa wanafanya hivi, na hauna watoto.
If it was me, my children would have never done that. But you don't even have children.
Kama angekuwa mimi, mtu angenifanya hivi
If it was me, somebody wouldn't have done that to me.
kweli.
Really?
Kama angekuwa mimi, ningekuwa nimemsamehe kabisa.
If it was me, I would have completely forgiven him.
Una hakika?
Are you sure?
Sasa unajua, tunapoona wengine
So you know, when we see other people,
tunaweza kusuluhisha mambo yao kabisa,
we could solve all their problems.
lakini sisi wenyewe
But as ourselves, we don't see ourselves.
hatujioni. Yaani unaweza kusuluhisha mambo ya watu wengine kabisa vizuri,
You can solve other people's problems very well,
lakini yako inakushinda.
but your own defeats you.
Sasa Yesu anawaambia, nyinyi mnadanganya, hivi karibuni mtaniua,
So Jesus is telling them, you are lying. Very soon you will kill me.
na mnasema hamngeua manabii.
But you're saying you would not have killed the prophet.
Sasa nawaambia
So I'm telling you,
nyinyi sasa dhambi zenu zitaongezeka
your sins will be multiplied.
kutoka mauaji ya Abeli
From the killing of Abel
mpaka sasa hivi.
until now.
Hawakuwekwa wakati Abeli alipouawa,
They weren't alive when Abel was murdered, but Jesus is telling even the blood of Abel is on your heads.
lakini Yesu anawaambia hata hiyo damu ya Abeli iko kwa juu yenu.
Anawaambia kikombe chenu kitakuwa kikubwa zaidi.
And he's telling them, your cup will be very big.
Alafu sasa anaanza kuwakemea.
And then he begins to rebuke them.
Anawapatia judgment, sasa anawapatia uamuzi.
He begins to judge them and gives them a verdict now.
Nyinyi nyoka,
You serpents,
watoto wa majoka.
the children of
Verse 33, mstari wa 33. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtakimbiaje hukumu ya jehanamu?
Matthew 23:33, you serpents, you brood of vipers, how are you to escape being sentenced to hell?
Yaani hayo yalikuwa maneno ya kuchoma.
Those were words of fire.
Yaani kumbuka, angalia tu Mungu anakuambia hivi, wewe mwenye dhambi, wewe nyoka, wewe mwana wa majoka.
Just imagine God telling you, you serpent, you brood of vipers,
Sasa utafanya nini?
what could you do?
Sasa akishawapatia hiyo,
So after he gives them all that,
anatoa mwito.
he gives a call.
Mstari wa 37.
Verse 37.
E Yerusalemu, Yerusalemu, wawaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
Matthew 23:37. O Jerusalem, Jerusalem, the city that kills the prophets and stones those who are sent to it. How often would I have gathered your children together as a hen gathers her brood under her wing, and you were not willing.
Sasa Yesu anawapatia mwito.
So Jesus is giving them an invitation.
Na hapo ndio Yesu ako pamoja na sisi na mimi na wewe.
And that's where Jesus is together with me and you today.
Yaani angalia mashtaka yao.
Look at their indictments.
Angalia kile ambacho ameamua.
Look at what he has decided.
Yaani hawa watu mtakana wakufe,
So those people were supposed to die.
wafukuzwe.
They were supposed to be chased away.
Lakini kwa upendo wa Yesu Kristo
But because of the love of Jesus Christ,
anawaambia Yerusalemu,
he tells them, Jerusalem, I want for you to come.
nataka mkuje, nitawekewa mabawa,
I will put you under my wings.
nitawaponya,
I will heal you.
nitawaondoa katika mitego ya shetani,
I will deliver you from the devil's schemes.
na nitawalisha,
I will feed you,
nitawaokoa.
and I will save you.
Anawaita,
He's calling them.
O Yerusalemu, Yerusalemu,
O Jerusalem, Jerusalem,
nimetaka sana kukuweka karibu na mimi
how often would I have gathered you
kama kuku anavyowaleta vifaranga.
as a hen gathers her brood.
O Charles Kenya, Charles Kenya,
O Charles Kenya, Charles Kenya,
nimetaka sana nikusaidie,
I wanted so much to help you
nikuwekee mabawa,
and put you under my wings and take care of you.
nikulinde. Na huo ndio mwito Mungu anakuita wewe.
And that's the invitation that God is giving you today.
Haijalishi uko wapi,
It doesn't matter where you are.
haijalishi unaonekana namna gani ndani,
It doesn't matter what you look like on the inside.
anakuita.
He's calling you.
Lakini wao walikataa.
But they refused.
Hebu angalia mstari wa 37. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa, lakini hamkutaka.
Matthew 23:37. O Jerusalem, Jerusalem, the city that kills the prophets and stones those who are sent to it. How often would I have gathered your children together as a hen gathers her brood under her wings, and you were not willing.
Yaani ametaja makosa yao.
He has mentioned their problem.
Mstari wa 37.
Verse 37.
E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
O Jerusalem, Jerusalem, the city that kills the prophets and stones those who are sent to it.
Hawa ndio anawataka.
These are the ones that he wants.
O Charles Kenya, Charles Kenya, wewe uliye na hasira na mambo mabaya,
Oh, Charles Kenya, Charles Kenya, you who has anger and bad things, I want you.
nakutaka wewe. Hasa ni juu yangu, nataka ama sitaki.
So it's up to me, do I want or I don't want?
Halafu anamaliza kwa kusema hivi,
And then he finishes by saying this: because you have refused, I'm going.
kwa sababu mmekataa, mi naenda, nimemaliza mambo yangu, hamtaniona tena mpaka wakati nitakuja kama mfalme.
I've finished my work. You won't see me again until I come back as a king.
Usiwache Mungu aende kabla hujasema nisamehe.
Don't let God go before you say, please forgive me.
Mstari wa 38 anasema, angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Matthew 23:38 and 39. See, your house is left to you desolate. For I tell you, you will not see me again until you say, blessed is he who comes in the name of the Lord.
Usiruhusu Mungu akuache kabla hujasema ndio nakubali nisamehe.
Don't let God leave you before you say, please forgive me.
Kama kuna kitu Mungu anahitaji katika maisha yako,
If there's something God is indicting within your life,
sema Mungu tafadhali nakubali,
say, God, please, I accept, so that he can forgive you.
akusamehe. Tusimame.
Let's stand up.